So hawa watu wengine wanajifanya manyapara, wanajaribu kusema oh, sijui.
So guys, William Ruto amejam na ametense baada ya Edwin Sifuna kumwattack in Trans Nzoia yesterday. William Ruto ameamua kumjibu Edwin Sifuna. You know guys, yesterday Edwin Sifuna alisema hivi kwamba SHA haifanyi. Aliconfirm ya kwamba SHA haifanyi na akaulizia residents wa Trans Nzoia wakasema kwamba SHA haifanyi na kila place eti SHA haifanyi. Unaona watu wangu, and William Ruto amekutana na hiyo speech ya Edwin Sifuna. I can't tell you. So William Ruto now is going to convince Raila Odinga and make sure anatimua Edwin Sifuna because eti kwamba Edwin Sifuna hawezi kuwa ndani ya broad-based government na anaendelea kupiga serikali, inaonyesha picha mbaya kwamba kwa nini hata watu wa broad-based government wenyewe ambao waliungana na William Ruto wanapiga hii serikali. So sisi ambao tuko nje tutafanya aje? Si tutaendelea kushambulia zaidi? That's why unaona William Ruto amejam and show me like hiyo ndo speech yake. Sikiza.
Between NHIF na SHA. NHIF walikuwa wanalipa on average 20 billion shillings a year. Hii SHA kufikia sasa tumelipa 52 billion. Na by the time we get to 1 year, we will pay between 60 and 65 billion for the treatment of Kenyans. In other words, SHA is paying 3 times more than was ever paid by NHIF because we want to make sure that every Kenyan, not a few, every Kenyan becomes part of our concern and our program for health in the Republic of Kenya. Ni mnanielewa? So hiyo mpango tumepanga vizuri kwa sababu mambo mawili ni ya muhimu kwa taifa letu: masomo na matibabu. And those are two things I have committed myself that I must sort out, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Hawa wabunge wanajua wamepitisha pesa 13 billion Kenya shillings ya kutibu wa Kenya kwa ile inaitwa primary health care. Tumeweka pesa vile vile 8 billion ya mambo ya emergencies. Nyinyi mnanielewa? So nikiongea na watu wa Tharaka Nithi leo, nataka pia niongee na watu wa Kenya wote kwamba tumeweka pesa ya serikali kwa budget shilingi bilioni 21 ya matibabu ya Wakenya. Kila Mkenya aende kwa health center, aende kwa dispensary, aende kwa level 4, ile outpatient yote utatibiwa, utapatiwa dawa na usilipe chochote kwa sababu serikali ya Kenya itakulipia. That is the commitment I made to the people of Kenya. And I am going to keep that commitment. Mimi nataka nipatie ilani. I am sending a warning to facilities in our counties that still charge citizens in our dispensaries and our health centers and our level 4 facilities for outpatient, those who are still charging Kenyans for these government-paid facilities will have themselves to blame because we will go after them. Tunaelewana jameni? Huyu Muthomi Njuki, gavana wenu, ndio chairman wa mambo ya afya kwa Council of Governors. Mimi nakutuma my brother Onesmus Muthomi Njuki, tafadhali waambie ndugu zako magavana, dispensary, health center, level 4, primary health, pesa italipwa na serikali ya Kenya, wananchi wasilipishwe.
Leo waziri ambaye anahusika na mambo ya afya Bwana Duale anaanzisha ile biometric identification of Kenyans. Today, leo tarehe 4, Wizara ya Afya inaanzisha rasmi kwa level 4, level 5, level 6 biometric identification of citizens who are going to seek for treatment, so that we can positively identify every citizen and we can get rid of fraud and fake claims that have threatened our healthcare system for far too long. Tukimaliza sasa, hiyo ndio awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutaenda kwa level 3 and level 2. Alafu sasa tutawafungia wakora wote nje. Ile pesa tutakuwa tunalipa every facility, tutakuwa tunalipa pesa ambayo wametumia kutibu Wakenya. Sasa ukienda pale kama Mkenya, utakuwa na kitambulisho yako na kwa fingerprints utaweka pale, utafinya fingerprint, tutajua wewe ni fulani. Halafu tutakutibu na hakuna mtu tena atatuibia pesa, kwa sababu ile NHIF ilikuwa na matatizo makubwa sana ya wizi. Mnanielewa? Ile NHIF ilikuwa na wizi. Ndio wakati tulikuwa tunafunga NHIF ilikuwa na madeni ya shilingi bilioni 30 ambayo ilikuwa inaongezeka kila mwezi. Hospitali zingine, kwanza moja ilikuwa kwetu huko Eldoret. Hospitali ilikuwa na madaktari wachache na accountants wengi, kwa sababu kazi yao ilikuwa ni kuibia NHIF. Unakuta ati hiyo kwa hiyo hospitali ilikuwa hapo wamefanya surgery ya mguu ya mtu mmoja mara 10. Wanadai tumekata mguu ya huyu, tunawalipa. Wanaleta tena ingine, tumekata mguu ya huyu fulani, mpaka ukauliza, unajiuliza huyu mtu kwani alikuwa na miguu ngapi? Mnanielewa? Sasa kwa sababu sasa mambo itakuwa biometric. Tukishakata mguu yako moja, ukirudi tena tutajua wewe mguu yako ilishakwenda hakuna.